Kile chenye ambacho yeye hufanya kanisani, kisha baadaye basi tutaendelea mbele.
Kwa majina ni Michael Nduva ama uniite The Dancer. Kwanza nimeokoka na mpenda Yesu na nashukuru kuwa katika kanisa la Faith Glory ambapo Mungu alinieka na akanipa kipaji cha uimbaji. Mimi ni mwimbaji, mimi ni I'm one of the dancers na nashukuru sana maana through that Mungu ananiwezesha, ananibariki, ananifungulia milango kila wakati.
Ili jina Nduva linamaanisha nini kwanza kabisa?
Jina Nduva ni mnyama. Ukisoma kwa maandiko kuna wale vijana walitusi nani? Walitusi Elisha. After walimtusi au wao wanyama wanaitwa nduva walitokea wawili.
Water.
Waliwamaliza wote, maana walimuita kipara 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 kipara. Sasa ghadhabu ya Mungu ilikuja kupitia kwa hao wanyama wanaitwa nduva. So iliwamaliza tu wote.
Water.
Sasa venye nilijipata naitwa nduva, nami nikagain courage.
Kama Nduva ndio walimalizwa, kwa hivyo pia wewe uliitwa kitu ilimalizwa.
Si nduva zilimalizwa, nduva ndizo zilimaliza wenye waliitana kipara.
Au ziliwakula.
Ziliwafyatua kaisha.
Haya, bila shaka basi wewe ni muumini kutoka kanisa hili katika taifa la Kenya, na ukumbuke kwamba karibu ulimwengu mzima kuna baadhi ya maneno yenye ambayo umeweza kusikia kila mahali. Kuna watu ambao wanasema kwamba wangependa vijana wakaweze kuacha miadarati wakaingia katika upande wa Mungu. Je, kama wewe mwenye ambaye ni kijana mdogo ambaye unaweza waambia nini kuhusu miadarati?
Kuhusu mihadarati, kwanza mihadarati ni kitu tuseme ni kitu unajianzisha wewe mwenyewe. Kama ukipatana na marafiki wanakuingiza kwa mihadarati, lakini at the time umeingia kwa hiki, umeingia kanisani, umepata mafunzo, umeingiana na wanarika wengine, mnajengana. Kama venye niliingia kwa kikundi ya praise team, nikaingia kwa dancers. At that time niligain courage in that naweza simama mbele ya watu, I can preach, I can dance, sina any shy. At that time unaona ile mind ya kuingia kwa mihadarati sina. Na through that juu my mind naiweka ikiwa set juu najua mi ni praise and worshipper, mi ni dancer, so most of my time na spend nikiwa church. So kama siko church, niko kazi ama niko shule. Mambo mangapi?
Matatu.
Mambo matatu.
Matatu.
Na mambo yakiwa matatu, kama niko kazi najua Sunday nitaingia church. Na nikiingia church natoka church, nikitoka church either niende niongee na wanarika wenzangu, tujengane hivi na hivi na hivi. Saa ya mihadarati sitaipata. Na pia ingine ndio ujitenge na mihadarati, unaangalia marafiki wenye unakaa na wao.
Okay, bila shaka basi. Na je, kufikia sasa kuna wimbo wowote wewe umeweza kurekodi ama umeweza kurekodi na wenzako kanisani pale?
Bado sijarekodi moja, lakini I'm on the way.
Na je, kuna zile zenye ambazo umeandika chini na ukasema kwamba itakapofika wakati fulani nitakuwa nimeweza kurekodi hizi wimbo, ikifika miaka 10 ama miaka 5 ijayo niwe nimemaliza kurekodi hizi. Kuna nyimbo zozote umeweza kuandika chini?
For the time being nimesoma mambo ya vocals, mambo ya ku regulate your breath, mambo ya BGVs, hizo background voices, kujua venye nita back up, venye nita lead kama soloist hivyo. So after nime learn all that, nitakuja ndio wimbo ikija nitajua venye nikienda studio nitajua venye nita project my voice, venye sitaenda off key, venye sitaenda off beat, all that.
Katika kanisa hili basi kuna wale wenye ambao huwa mnatiana na wao moyo, maneno ikiwa ngumu, ama wakati maneno imekuwa ngumu mnaachana, kila mtu anafanya mambo zake.
Hapana, hapana, kama wanarika juu tunaishi in a unity, na the main issue, the main point ya kuwa katika wanarika ni kuinuana from day to day activities. Ukiwa na shida una consult mwenzako anakusaidia, lakini unasikiza chenye anakwambia. Juu mkiwa kanisani utapata Unaweza pata kuna mwenye anapinga na kuna mwenye anaunga, so unasikiza yenye inakupeleka mbele.
Ningependa ukamalizia tu kwa sababu ya muda. Ungependa kuambia nini wanarika wenye ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwa wanarika wenye wananitazama, ningeweza kuwaambia kitu moja. Kumtumikia Mungu si bure, na at the time unamtumikia Mungu, a reward is waiting for you. Na usione una waste your time ukijiunga na wanarika, ukiingia kwa dancing, ukiingia kwa any group, usiwe na shaka juu there is a reward.
Haya, bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Kitutu. Mungu azidi kuwa nanyi. Kati.